Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Tupo kwenye banda la Kombolela na moja ya watu ambao yuko hapa ni Kobisi, kama ambavyo unaweza kumtazama, amekaa, ametulia, amepoa na wanafanya biashara tofauti tofauti hapa. My brother, mambo vipi?
Haina noma mama.
Kutoka mwingi.
Fresh.
Ningependa nisikie neno lolote kuhusiana na siku maonyesho haya ya Sabasaba, kwa sababu Kombolela mko hapa mnatangaza biashara zenu kwa Watanzania ambao bado wako nyumbani. Nini ambacho wanamisi, lakini pia nini wakija hapa kwenye banda lenu watapata?
Kwanza ujue kwamba haya ni hili ni tamasha, sijui niseme tamasha au sijui ni maonyesho ya 49. Kuna vitu vingi sana humu ndani. Sisi tupo katika, wanasema ni kijiji cha habari, sanaa na michezo. Hiki ni kijiji chetu. Humu ndani kuna vitu vingi vinahusiana na sanaa. Sanaa ya uigizaji, sanaa ya bao, sio sanaa ya nini, sanaa zote pamoja na michezo yote wako humu. Yaani taasisi zote zinazohusiana na swala la michezo, sanaa, habari, sio nini, zote zinapatikana humu ndani. Kwa hiyo sisi kama wasanii ambao tuko chini ya bodi ya filamu, na sisi tuna banda letu la Kombolela. Tumepata mwaliko na wizara, kwa hiyo tumeamua kuja kuonyesha tulichokuwa nacho. Kuna wenzetu wameleta biashara, kuna wengine sisi tumekuja tu kusocial na audience zetu. Kwa hiyo ni hivyo tu, tunabadilishana mawazo. Kwa wale ambao hawajafika mpaka leo, mimi nawashauri leo ni kesho ni weekend, Jumamosi na Jumapili waje kwa wingi kuja kutembelea maonyesho haya na pia kutembelea banda letu. Yes.
Wewe ni mmoja wa waigizaji ambao kwa sasa hivi naweza nikasema unaangaliwa sana kwa namna ambavyo unafanya au unacheza uhusika wako, lakini pia jina ambalo linazidi kuwa kubwa ni Jobless wa Taifa. Hili tumelipokea, Jobless wa Taifa.
Jobless wa Taifa. Sio Jobless wa Taifa tu, ni rais wa majobless duniani. Ni kweli, Kombolela hii hususan hii season 2 imenipa jina jipya. Ilinipa Kobisi na sasa wamenipa Jobless wa Taifa, na sio Jobless wa Taifa tu, wameniambia kwamba mimi ndio rais wao. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna kitu tumefanya, kuna kitu tumefanya na wananchi wamependa. Kwa hiyo ukiona majina wanakupa mengi mengi, ina maana wana appreciate kile ambacho wewe unachokifanya. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa jinsi wao walivyoamua kuniita na imesound vizuri mwake mwao.
Uhusika wako unapendwa sana nje na watu wanafuatilia sana, wanapenda vile ambavyo unaigiza. Mapokeo ya raia mtaani wakikutana na wewe mtaani, nini ambacho wanakizungumza sana kuhusiana na wewe?
Wengine wanastaajabu, wanasema hatukutarajia kwamba kama Kobisi ana akili timamu. Kumbe ni jamaa yuko smart, mzungumzaji, ni baba mwenye familia. Unaona bwana, ila ukiwa kwenye character ndio hivyo, lakini wanashangazwa na kuwaona watu wawili tofauti. Sasa wanashindwa tu kutofautisha kwamba wanayemuona barabarani sio Kobisi, huyu ni Lumole Matovolwa. Watakayemwona kwenye Kombolela yule ndio Kobisi Kikala. Yeah, na hiyo ndio nguo zake. Sasa mimi nitavaa nguo hiyo hapo shehe.
Okay, na hiyo ndio nguo ya Kobisi. Sawa. Sawa. Tangu umeingia kwenye, I mean, tamthilia ya Kombolela imeanza, mnafanya vizuri. Hii nairudia sana sana kwa sababu ni tamthilia pendwa sana sasa hivi kwa hapa Tanzania. Ukiwa kama mmoja wa waigizaji, lakini pia kwa competition ilivyo sasa hivi, ushindani wa tamthilia ya Kombolela unaiweka wapi ama unaizungumziaje kwa Watanzania?
Sasa Kombolela ishakaa tayari sehemu yake, na hata juzi tumechukua tuzo ya tamthilia bora Tanzania. Sasa ndako kwa hiyo kapi? Kwani sisi zilikuwepo hizo nyingine? Sasa wewe vipi bwana? Au unataka kunichonganisha na watu? Watu wa taaluma yao washaiweka mara anapostahili. Sasa wewe unataka mimi niseme nini? Wewe vipi?
Sasa penzi lako la moto mule.
Namna gani nyie PM nyie, mbona mieusho?
Sema penzi lako la moto.
Penzi langu lina damshi. Shida wangu sina noma naye, pamoja ni kipenzi changu cha ugwadu kile mimi nakiita, maana yake unajua ugwadu unakitafuna unapata radha, lakini huku uso umekunja. Ndio hicho kipenzi changu kile cha ugwadu, hakina taabu.
Hivi ulisha kufikiria mwandishi aliwaza nini akamuunganisha Kobisi pamoja na huyo wa ugwadu wako?
Shida Masamba cha ugwadu sijui, na siku zote huwa namwambiaga Producer au mwandishi, maana ndo producer na mwandishi ndo huyo. Naambiaga unatuwaziaga nini? Kwa sababu sielewi, ukilala ukiamka tunatuletea sini hizi. Huwa namuulizaga mwenyewe, namuuliza, ukimuuliza atakwambia. Namuulizaga unatuwaziaga nini? Anacheka tu basi, hana la kusema. Yeye anacheka tu. Unajua kwenye kuandika unaweza kukaa chini hivi ukaumba, alafu hujui unaumba nini. Kwa hiyo baadaye kuja kuisoma au kuja kuangalia hivi unaona kwa sababu yeye anakujaga set, anakuja siku nyingine anakaa anaangalia, anacheka mwenyewe, adu, hiki ndio nilichokiandika. Unaambia ndio ulichokiandika hichi. Kwa hiyo kuna muda yani unapoandika unakuwa kama kuna mzimu umeuvaa hivi. Wewe mwenyewe hujui material tu anashuka anashuka anashuka. Ukija kusoma unaona kweli haya. Akuja bana, hii scene nimeiandika lakini hebu naomba mperform nione. Kwa hiyo tuna perform unasema kweli ndio hichi nilichokifikiria. Unaambia ndio hicho nilichokifikiria. Basi ana enjoy yeye anafurahi. Yeah.
Tunaishi kwenye maisha ya mtaani zaidi. Tamthilia ya Kombolela ni maisha ya mtaani. Kobisi, ilisha kutokea ukaenda kuroga ili tu mambo yakae vizuri?
Sijawahi kufanya hicho kitu.
Kuamini hizo mambo kabisa?
Kuamini kwa sababu vitabu vya dini, mimi dini yangu imesema uchawi upo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishalogwa. Sasa mimi nakataaje hicho kitu? Siwezi kukataa. Uchawi upo lakini mimi sijawahi kufanya. Yep.
Sini gani kwako ilikuwa ngumu sana kwa tamthilia ya Kombolela ambayo ukikaa unasema man, huyu jamaa aliwaza nini kuleta kitu kama hiki?
Ya kukaa uchi mbele ya China. Ala, sasa unacheka.
Ilikuwa sini ngumu sana.
Sini ngumu sana. Wewe unakaaje uchi rafiki yangu? Wale sini ilikuwa kidogo ilikuwa tough. Tulibishana bishana sana mle ndani lakini ndio hivyo. Nashukuru hata hivyo nilipenda kuedit edit kidogo ikaficha ficha.
Ulikuwa uchi kabisa.
Sasa uchi yeye. Uchi ndio.
Kama sala bwana.
Ala, uchi ule uchi. Mimi nakwambia ule uchi.
Wewe mzee baba
Kama ule udi tu.
Wewe ulikuwa tayari?
Mchukue mtu wako bwana muondoke.